Ibada ile muasisi aliyekuwa ameifanya ni Ummu Hajar, ni mwanamke, tena ni mwanamke wa Kiafrika. Utaona kwa namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anaondosha ubinafsi fulani, anawataka watu wote wenye thamani ambao kwanza watu wetu wa Kiafrika wanaona si kama watu fulani, lakini Allah anasema ile ibada ambayo kafanya mwanamke yule Mwafrika, twende tukafanye sote. Utaona kuna mantiki gani? Lakini tunazunguruka ile Kaaba. Mwanadamu wakati anatafutwa mwanadamu, kuna kitu kinaitwa hubaibatu bayda, chembechembe nyeupe, ndizo asili ya mwanadamu ambazo zinatoka katika uti wa mgongo wa baba zinakwenda katika mfuko wa uzazi wa mama. Allah anapotupeleka katika ibada ya hija anatukumbusha tukio hili. Ili ni tukio adhimu kabisa ambalo sisi tukiwa tunazunguka ile Kaaba tunavaa nguo nyeupe, ihramu, ni mfano wa zile chembechembe nyeupe, na zile chembechembe zikiwa zinazunguka wakati zimetoka kwa spidi kwa baba, zile chembechembe zinazunguka kwa upande wa kushoto. Na ndio maana leo tukienda kufanya ibada ya hija, ile Kaaba tunaiweka upande wa kushoto na sisi tunazunguka kama zile chembechembe. Utaona kwa namna gani hapa Allah anatusimanga